Hivi ulishawahi kujiuliza mipaka ya bahari inafanyaje kazi? Tunafahamu vipi kuwa hapa ndipo mpaka wa nchi ulipopita? Na je, vipi kuhusu bahari ambayo haina mwenyewe, maarufu kama International Waters? Waswahili tunasema maji ya kimataifa, wataalamu mtanirekebisha kwenye sehemu ya comment. Wengi tunafahamu kuwa mipaka ya ardhini inaeleweka sana na sheria nyingi za nchi husika huweza kutekelezeka kirahisi, lakini mara nyingi hatusikii kuhusiana na mipaka ya bahari na namna inavyofanya kazi. Na hata ukiishika ramani ya dunia au ukiitazama, utaona mipaka ya ardhi tu na si ya baharini. Baada ya kujiuliza maswali mengi kuhusu hili, ikabidi Bongo Fasta tufanye utafiti, na huko tukagundua mambo mengi sana ambayo bila shaka hii leo yatakuongezea ufahamu fulani. Kama bado hujajiunga na channel hii, ni wakati wako, kwani kila siku tunaweka video za maana kabisa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kama huna D2 huwezi kuelewa kuwa mamlaka za nchi zinaenda mpaka kwenye bahari. Unaweza kudhani mamlaka ya nchi husika huishia kwenye fukwe tu na ya kwamba baharini hakuna sheria. Sasa napenda kukupa kisa kimoja halisi. Mwaka 2009 nchini Tanzania, hayati John Pombe Magufuli akiwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya uvuvi, alikamata meli ya Wachina inayoitwa Tower Lake ambayo ilidaiwa kufanya uvuvi bila vibali vya Tanzania. Baada ya meli hiyo kukamatwa, samaki hao walichukuliwa na serikali ya Tanzania. Kwa nini nimekueleza kisa hiki? Ni ili uwe na uhakika ya kwamba kuna mipaka ya bahari na serikali za nchi zinaweza kukukamata endapo utaingia katika mipaka yake na kufanya shughuli fulani bila kibali. Sasa turudi katika mipaka ya nchi inavyofanya kazi huko baharini. Ili kuepuka kuingiliana na kurahisisha matumizi ya bahari, mataifa mengi ulimwenguni ambayo ardhi yake inagusa bahari yaliingia katika makubaliano ya Umoja wa Mataifa na kutunga sheria mbalimbali za kutumia bahari tano ulimwenguni. Kama unavyofahamu kuwa asilimia zaidi ya 70 ya eneo la dunia ni maji, yaani bahari. Hivyo bila shaka kuna mataifa yangetaka kujimilikisha sehemu kubwa kuliko wengine. Sasa kulingana na makubaliano haya yaliyozaa sheria inayoitwa Maritime Law, mipaka ya nchi katika bahari na mamlaka zake zimegawanywa kulingana na umbali fulani kutoka ufukweni. Sehemu ya kwanza ya mpaka wa nchi ni umbali wa nautical mile 12, yaani kilomita 22 kutoka ufukweni kuingia baharini. Eneo hili kwa Kiingereza linaitwa territorial waters, yaani maji yaliyo katika mpaka wa nchi husika. Hii ina maana kwamba mpaka halisi wa nchi husika katika bahari unaanzia ufukweni mpaka umbali wa kilomita 22 kuingia majini. Zamani eneo hili lilikuwa ni nautical mile 3 tu, lakini waliamua kubadilisha, kwani wakati huo makombora kutoka kwenye meli yaliweza kufika ufukweni. Hivyo wakaamua kuweka nautical mile 12 ambayo ni sawa na kilomita 22 na point, ambayo waliona kwa uwezo wa makombora ya wakati huo yasingeweza kufika ufukweni au kutoka ufukweni na kudungua meli. Sasa katika eneo hili hakuna meli inaruhusiwa kuingia bila idhini ya nchi husika, na hata inapoingia lazima ifuate sheria zilizowekwa na nchi hiyo. Haya ni maji ambayo nchi husika inaweza kufanya chochote inachotaka na hakuna mtu atawauliza wala kuwazuia. Katika eneo hili, meli za kimataifa zinaruhusiwa kupita katika kigezo kinachofahamika kama innocent passing, yani vyombo vya majini vinavyopita kwa nia njema tu vikiwa kwenye safari zake, na hata kama ni nyambizi ya kijeshi lazima iibuke ndiyo ipite, na hawaruhusiwi kusimama wala kwenda bandarini, ni kupita tu kwa amani, yani innocent passing. Sasa innocent passing huwapa faida sana walio katika cruise ship, yani meli za starehe, kwani meli hizo za matembezi hupita karibu na miji mikubwa duniani na abiria wake wanapata kufanya utalii wa macho tu bila meli hizo kusimama. Hapa Bongo Fasta nilishawahi kukupa kisa cha meli inayoitwa Costa Concordia ambayo ilipata ajali wakifanya utalii wa aina hii, yaani walikuwa wakifanya innocent passing, walisogelea sana katika ufukwe bila ya kujua maji yalikuwa mafupi tofauti na ukubwa wa meli. Matokeo yake ni kwamba meli ikapiga miamba kisha ikapinduka. Sasa ukitoka katika eneo hili ambalo ndio haswa milki ya nchi husika, unakuja eneo lingine linaloitwa contiguous zone. Eneo hili ni sehemu yote iliyo ndani ya nautical mile 12 nyingine, yaani kilomita 22 zingine kutoka unapoishia mpaka wa nchi kuelekea majini. Eneo hili si milki ya nchi kiuhalisia, lakini lipo chini ya uangalizi wa nchi husika, na nchi hiyo inaweza kulilinda kupitia sheria zake, lakini katika nyanja fulani kama vile masuala ya uvuvi haramu, Uchimbaji wa mafuta, uchafuzi wa bahari, uhamiaji haramu, pamoja na masuala ya kodi na forodha, yani customs. Meli yoyote inayotaka kufanya shughuli za namna hiyo katika maji haya lazima wapate kibali kutoka kwa nchi husika, kwani nchi hiyo bado ina mamlaka na eneo hilo, japo kiuhalisia halipo ndani ya mpaka wake. Baada ya eneo hilo kuna eneo lingine ambalo liko umbali wa kilomita 370 liitwalo Exclusive Economic Zone. Sasa ukiwa katika eneo hili na ukalitazama katika jicho la uchumi, katika shughuli kama uvuvi, kuchimba mafuta pamoja na shughuli zozote za namna hiyo, eneo hili bado lina haki ya kutumiwa na nchi husika na linaitwa Exclusive Economic Zone. Lakini ukiliangalia katika masuala mengine kama vile kupita na meli, kufanya utalii wa aina yoyote, kuogelea, eneo hili litatazamwa kama international waters. Hivyo meli haihitaji kibali wala kuomba ruhusa ya nchi yote kupita hapa. Lakini ukigusa tu masuala ya uchumi, basi nchi iliyo eneo hilo lazima ihusishwe. Baada ya eneo hili ndipo unakuja eneo halisi la international waters ambalo halina mwenyewe, na huko haina maana mtu anaweza kufanya analotaka. Hapana, mataifa yamekubaliana mambo fulani kuhusu eneo hili, lakini ni eneo ambalo mataifa yote yanaweza kufanya uvuvi, kuruka angani au kufanya tafiti za kisayansi na hata kupita na meli au kuweka kebo za umeme chini au za internet bila ya kuulizwa na mtu yoyote. Sasa unaweza kujiuliza, ikiwa meli ipo katika maji ya kimataifa, yani international waters, eneo ambalo si nchi ya watu fulani na wala halipo chini ya sheria za nchi yoyote, je, watu waliomo ndani ya meli zinazopita wanaweza kufanya lolote wanalotaka? Jibu ni hapana. Kama nilivyokueleza kuwa licha ya kwamba maji haya hayapo chini ya sheria ya nchi yoyote, lakini ili kulinda watu walio ndani ya meli hizi, kuna mambo fulani Umoja wa Mataifa walikubaliana. Sasa iko hivi, kila meli unayoiona imesajiliwa katika nchi fulani, na katika nchi hiyo kuna sheria za kufuata. Hivyo meli hizi zinapokuwa katika maji ya kimataifa, yani international waters, zinatakiwa kufuata sheria za nchi ilikosajiliwa. Na katika baadhi ya nchi wanasema kwamba ikiwa kuna mtoto atazaliwa ndani ya meli hiyo ambayo iko katika international waters, yani maji ya kimataifa, mtoto huyu atatakiwa kupewa uraia wa nchi ambayo meli hiyo imesajiliwa. Yaani kwa mfano wewe ni Mkenya na umezaa mtoto kwenye meli iliyo katika maji ya kimataifa lakini imesajiliwa Ugiriki, basi mtoto huyo anaweza kupewa uraia wa Ugiriki, kwani amezaliwa kwenye meli ambayo ndani yake sheria za Kigiriki zinafanyiwa kazi. Lakini haiko hivyo kwa nchi zote, kwani nchi nyingine wanasema ikiwa mtoto atazaliwa katika namna hiyo, basi atapewa uraia kulingana na wazazi wake. Matumizi ya sheria ya meli ilikosajiliwa imefanya wamiliki wa meli kutumia fursa. Kwa mfano, ikiwa sheria za nchi husika zinakataza masuala ya kucheza kamali na ukahaba katika meli, basi wamiliki wa meli husika hasa za starehe, yani cruise ship, huenda kuzifanyia usajili meli zao kwenye nchi ambazo wanaruhusiwa kufanya mambo hayo. Isipokuwa ikiwa meli itaingia katika eneo ambalo ni mpaka wa nchi, yani territorial waters, basi lazima ifuate sheria za nchi hiyo. Hii ina maana kwamba ikiwa meli imesajiliwa Marekani na katika safari yake yote ilikuwa ikifanya sheria za Kimarekani, basi inapoingia katika maji ambayo ni ndani ya mpaka wa nchi kama vile Tanzania au Kenya, mara moja sheria za Tanzania au Kenya zinaanza kufuatwa katika nchi hiyo. Je, ulishawahi kuwa ufukweni na ukaona kuna baadhi ya meli zimesimama mbali sana na ukajiuliza kwa nini meli hizi zisisogee karibu? Basi unaweza ukapata jibu kwamba yawezekana meli hizo zimesimama kwenye eneo la maji ambalo hawashurutishwi kufuata sheria za nchi husika. Mpaka hapa na imani umepata jambo moja au mawili. Kama kuna nyongeza yoyote, niandikie kwenye sehemu ya comment ili tuzidi kujifunza. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.